Ikhwanul Muslimun. Watazama hawana ihtimam, ndio wanaharakati hawa. Wanaharakati hawana ihtimam na ilmu, bali wameibeza ilmu kwa maneno yao tuliyosikia kwamba hiyo tauhidi itajaza makapu mangapi, mtakaa mpaka lini misikitini na usulu thalatha? Watu wanakufa huko, nyewe mnasoma usulu thalatha. Watu wanakufa, sisi tunasoma usulu thalatha, na watu wanakufa na nyinyi mwasoma what is physics, what is geography, na mashule mafungua. Nani bora? Maelewa au hamjaelewa? Kuna maneno kama ya kipumbavu pumbavu ya kuwapumbaza watu. Watu wanakufa huko, Uislamu hivi nyewe mmekaa al-aslu al-awwal. Sawa. Wewe pia si umuhimu. Sisi tunasoma usulu thalatha, nyie mwasoma what is physics, nini fasihi, au sio? Sasa sisi tunasoma usulu thalatha huku hatuendi huko kwenye hiyo jihadi unaodai wewe. Na nyie pia mmo humu mwatembea, mmevaa mabuga yenu, mmeuramba, mmevaa tai, mna sakosi zenu na kutaiba zenu, mipango yenu yenda. Sasa sisi na nyinyi, japo ya jihadi yenyewe hatuambie mwapi. Sasa maneno haya tumeyasikia, maneno ya kubeza ilmu kutoka kwa wanaharakati. Tuwatazama kina Ilunga, haya ni maneno waliyasimamia sana, kuwapumbaza watu. Hamwezi kufanikiwa isipokuwa kusoma. Elimu gani sasa? Sasa mifano sisi tunayo, mifano tunayo, tunao Misri, watu wote Waislamu viongozi na wamesoma wa teknolojia kubwa. Wapi Uislamu? Ha? Yaani kusoma watu wakawa mainjinia ndio basi watafanikiwa? La, si hivyo. Allah hakuiandika khair isipokuwa katika ilmu ya dini. Hii ilmu ya dini ndio aslu saada.